Vijana wasome, na sisi mambo ya scholarship hiyo tutasimamia.
A widow and her two children in Oldoyo Sabuk in Matungulu sub-county within Machakos County are living in agony and abject poverty after their stepdaughter-in-law allegedly conspired to inherit the entire estate of her late father-in-law. According to reports, she started selling the land to unsuspecting buyers despite a court order barring her from accessing the said estate. The daughter, going by the name Violet Ndoko, is alleged to have lied to Kathiani court that she was the only living person in her dad's polygamous family, despite her stepmother, Esther Ndida, brother and sister being alive. After fraudulently acquiring the succession rights, Violet Ndoko is said to have become toxic to her step-family, selling family livestock, house items and trees.
Huyu mke wa kijana kwanza violence amekuja akaanza na ng'ombe kwanza. Kutoka kwa ng'ombe akaja akalete vijana. Wakakata samba hii yote, wakakata miti akamaliza akauza. Kutoka kwa hiyo samba kutamaliza nini miti. Akaruti aka nini akakujia vyombo akauza sote.
Amefanya maisha yetu ikakuwa ngumu sana, kwa kuwa ameshikwa mkono na chifu wa hapa. Wamemshika mkono such that hata atende uhalifu inakaa aje hawatamuuliza. Na court order ishatoka, court order ambayo inaoneshana Violet hafai kukanyanga hapa. Violet na watu wake, Violet na wafanyikazi wake